Mazingira na Habari na Mawasiliano.
Uwanjani hivi sasa.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisubiriwa kwa hamu na wananchi kuingia katika viwanja hivi vya Amani Complex, na wananchi wamejitokeza kwa wingi, shangwe na nderemo kwa wingi kutoka kwa wananchi wakimpokea Mheshimiwa Rais.
Ndio, ni kweli kabisa Fatma, nisikukatishe. Jana pia tulishuhudia tukio muhimu ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alimtunuku nishani ya Mapinduzi kwa viongozi wenye sifa za kipekee Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika viwanja vya Ikulu ya Zanzibar. Hii yote ikiwa ni miongoni mwa kufikia kilele hiki cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Pia aliwatunuku nishani ya mapinduzi viongozi wengine wenye sifa za kipekee. Jana wananchi wa Zanzibar walishuhudia tukio hilo muhimu kwa kweli.
Tunaomba sasa tumpokee mama kwa shangwe, nderemo. Mama, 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 mama huyo, mama yetu we. Wenye bendera tunyanyue bendera zetu. Mama, mama, mama huyo we. Mama yetu we, kipenzi chetu we.
Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Karibuni, tukaeni kitako Mheshimiwa. Asante.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tayari naye amekwisha wasili hapa, na wakati tunaendelea basi kuyashuhudia mengi makubwa mafanikio yaliyofanyika na hususan katika miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa upande wa sekta ya michezo ni kwamba serikali ya awamu ya 8 tayari imekamilisha matengenezo makubwa kabisa ya viwanja vya Amani na Gombani na kuwa katika kiwango kile cha kimataifa. Lakini vile vile katika viwanja wa Amani ni kwamba ujenzi wa viwanja viwili vya mpira na mpira wa miguu vya nje navyo vimekamilika, lakini ukumbi wa judo na viwanja vya ndani vya michezo midogo midogo. Hiyo inaonyesha namna ambavyo serikali ilivyopiga hatua kubwa katika maendeleo hasa katika eneo hili la michezo na burudani. Lakini kadhalika ukarabati mkubwa wa hoteli ya uwanja wa Amani nao umekuwa una mafanikio makubwa, hasa ukizingatia kwamba uwanja huu hivi sasa una uwezo wa kushirikisha michezo mbalimbali ya kimataifa.
Rasmi wa sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wakati anawasili uwanjani hapa, inaombwa sote tusimame, tumpokee kwa shangwe, hoi hoi, nderemo na vifijo. Atapokea salamu ya Rais, wimbo wa taifa wa Zanzibar na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki utapigwa. Mizinga 21 itapigwa. Wakati wimbo huo wa taifa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wimbo wa taifa wa Zanzibar zinapigwa, inaombwa sote tuimbe. Maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kusaluti. Mizinga 21 itakayopigwa ni salama na haina madhara. Hivyo ndugu wananchi, mnaombwa kuwa watulivu. Asanteni.
Na mtazamaji wa ZBC na TBC ni kwamba hivi sasa basi wakati wowote tu ni kwamba mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atawasili hapa katika uwanja huu wa Amani Complex. Na vile vile basi baada ya kuwasili Mheshimiwa Rais ni kwamba kutafuatia tu na wimbo wa taifa, lakini vile vile tutashuhudia Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kwenda kukagua gari hizi mbalimbali ambazo zipo hapa katika shughuli hii. Lakini nilikuwa nikitaja mafanikio katika sekta ya michezo hapa, ukizingatia ni kwamba ukamilishwaji wa uwanja huu wa Amani hivi sasa umekuwa ni wenye mafanikio makubwa sana. Uwanja huu hali yake katika miezi 6 nyuma ilivyokuwa na sasa ni tofauti. Kwa mtu ambaye amesafiri kutoka Zanzibar kwenda katika baadhi ya mataifa mengineo, akirudi sasa Zanzibar atashangaa kuona uwanja mkubwa wa kisasa, uwanja ambao kwa kweli umekuwa na haiba nyingine tofauti na vile ambavyo mwanzo ulivyokuwa. Sasa hivi uwanja huu umeongezeka hata idadi ya mashabiki watakaokuwa wakiingia kiwanjani hapa kutoka idadi ya mwanzo ilikuwa ni 12,000, sasa inatajwa kufikia 16,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa ambayo unaweza ukaona namna ambavyo wanamichezo mbalimbali na wananchi watapata fursa ya kuweza kuangalia michezo itakayoendelea hapa, lakini wakiwa wamekaa katika viti. Maana kwamba uwanja huu wote sasa hivi umewekwa viti.
Tofauti na mwanzo ilikuwa tu viti tunaita viti vya simenti au tunahitaji sakafu
Hivi ni viti vile vya mwanzo kama vilikuwa kama
kama vibaraza vya saruji ambavyo vimejengwa kwa saruji tu, yale maeneo yanakaa ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
vibaraza mwanzo. Saruji.
Lakini vile vile miaka iliyopita pia wananchi katika majukwaa ya wananchi wa kawaida yalikuwa hayana kimvuli.
Aha.
Sasa hivi limejengwa uwanja, umejengwa vizuri, unapendeza na unavutia kwa kweli.
Kama umemaliza mambo ya michezo, mimi nataka nizungumzie swala la kilimo cha karafuu ambacho ndio kinaipaisha Zanzibar, kwa maana tunaita Zanzibar visiwa vya marashi ya karafuu. Bila kuzungumzia zao la karafuu tutakuwa tujatenda haki. Mwaka 2022 2023 serikali imefanikiwa kuotesha miche 539,316 ya mikarafuu na miche 12,340 ya minazi katika vitalu vya serikali na kuigawa bila malipo kwa wananchi. Sasa hivi ukiangalia inatajwa kwamba mikarafuu mingi iliyopo hasa kule kisiwani Pemba ndiko ambako zao la karafuu linazalishwa ni imezeeka, mizee ni ya siku nyingi toka enzi za mkoloni. Na sasa serikali ipo kwenye jitihada ya kuhakikisha inapanda mikarafuu mipya ili kuongeza uzalishaji. Unajua chochote kitu kikizeeka hata uzalishaji wake unakuwa sio mkubwa. Japo uzalishaji unaongezeka kutokana na elimu wanaopewa wakulima wa karafuu, dawa za kutibu mimea hiyo ili isiweze kuathirika na iweze kuzalisha zaidi, lakini kuna haja ya kuongeza kupanda miti mingi zaidi ya karafuu. Sasa tunakuja kwenye nazi. Nazi ni kiungo muhimu au unaweza kusema kiungo kikuu cha chakula visiwani Zanzibar. Bwana Hamisi hapa sidhani kama utakuwa na furaha ukiupata wali umetiwa mafuta matupu bila nazi. Kwa hiyo sasa na minazi pia nayo ni mizee ya miaka mingi toka enzi za mkoloni. Kwa hiyo serikali imejidhatiti katika kuhakikisha kwamba inaotesha miti ya nazi ambazo zitakuja zile za zamani hata kama zikichoka kuzaa, maana mnazi unafika hatua unakoma kuongeza kuzalisha nazi. Sasa ile ikikoma
Sasa kutokana na kuzeeka hivyo na kukatwa kwa mambo mengine ya ujenzi, imekuwa na nazi sasa hivi ni kiungo adimu Fatma, na kinapatikana kwa bei ya juu.
na bei imepanda zaidi ya mara mbili katika kipindi hiki cha miaka miwili.
Mtu anaweza kufika nyumbani, unaweza kukaa mwezi mzima hujatumia nazi, awali wa maji wali wa maji. Kwa hiyo hivi sasa wakulima wengi wanashajishwa kulimarisha zao hilo la nazi. Tusikize taratibu za kijeshi zinavyoendelea uwanjani. Kwa hiyo wakulima wanashajiishwa, na hivi sasa kuna kipindi ilikuwa serikali imepiga marufuku matumizi na wale wanaouza madafu. Kwa hiyo ile minazi meusi marufuku kuangusha madafu ukauza, walikuwa wanapigwa marufuku ili kuweza kuliimarisha lile zao la nazi na ziweze kuonekana, ili Mzanzibari afaidi matunda ya mapinduzi, aweze kutumia nazi kama zamani. Fatma, kulikuwa zamani tunatumia mafuta ya nazi kwa ajili ya kupikia chakula, lakini sasa yako wapi? Yametoweka. Yametoweka, na mtoto wa sasa hivi hajui matumizi, hajui kama nazi inatokana na mafuta yake yanatumiwa kwa kutumia kwa mapishi nyumbani.
Na uwanjani ni shamra shamra, shangwe, wananchi wanaonesha kufurahi na kinachoendelea, bila kusahau burudani ya muziki.
Anafuatilia kwa makini sherehe hizi.
Nani?
Rais Paul Kagame pale tumemwona kwamba naye anafuatilia kwa makini, anamsubiri mwenyeji wake naye aweze kuwasili, ambaye muda si mrefu atawasili mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo tumeona mambo tu mengi mazuri ameyatekeleza ndani ya miaka yake mitatu ya uongozi katika awamu hii ya 8. Kwa kweli Wazanzibari, kuna ule msemo wanasema kwamba ameupiga mwingi, ameupiga mwingi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo tumeshuhudia miradi 65 ilizinduliwa na 45 iliwekewa mawe ya msingi, ambayo kwenye Ambayo imehusisha sekta za kiuchumi na kijamii ikiwemo ya miundombinu ya usafiri, usafirishaji, elimu na afya ambayo imelenga kuwapatia huduma bora wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Na miongoni mwa miradi ya afya iliyozinduliwa ni pamoja na hospitali za wilaya 11 pamoja na hospitali moja ya mkoa, ambapo hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa